Karibu sana Sakapala Community Center. Mimi naitwa Nastro Kijana Rajabu au unaweza kuniita kwa ufupi Kijana Nastro. Niko hapa ni mwalimu wa ushonaji. Kwa hiyo hapo tunafanya kazi za ushonaji. So leo nataka tukatengeneze au ni kuonyeshe namna ya kukata na kutengeneza mifuko ambayo hii mifuko hiyo unaweza ukabebea vitu labda kutoka sokoni au kwenda sokoni kwenda ukanunulia vitu. Yaani tuseme kwa ufupi kwamba ni mifuko ya kufanyia shopping. Nitakupeleka hatua moja baada ya nyingine namna ya kutengeneza mifuko hii, na mifuko hii ni oda kutoka Daikota. Hawa wametupa oda ya kuwashonea mifuko hivi vya shopping. So na wewe kama una uhitaji labda wa kujifunza, basi unaweza ukaja tukakufundisha. Tuko Mtoni Kijichi, kwa hiyo huwa tuna masomo ya kulipia, na ukilipia unaweza ukajifunza vitu vingi sana, kushona nguo, yani kuanza ushonaji mwanzo hadi mwisho. So twende tukakate mifuko na tukaishone. Sawa. Sasa mifuko hii niliyokuambia ni kwamba unaweza ukaishona kwa namna mbili au tatu. Namna ya kwanza ni kwamba unaishona ile ya pembe nne, na namna ya pili ni ile kwamba unaishona pembe moja, yani inakuwa haina pembe yoyote. Sawa. Na namna nyingine pia inaweza ikawa ni ya pembe tatu. Sawa, nikiwa na maana kwamba juu kuna pembe moja, chini kuna mbili, yani tatu. Na kuna ile kwamba juu mbili, chini mbili. Na kuna hii hapa ambayo unaishona kawaida haina pembe yoyote ile. So kwa hiyo unahitajika uwe na kitambaa chako. Cha pili lazima uwe na tepu, fundi ni lazima awe na tepu na chaki. Unaweza ukatumia chaki au kuna wengine wanatumia kalamu zile za ufundi. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue vipimo. Vipimo tutakavyovifanya hapa tutakuwa ni mfuko utakuwa na kipimo cha inchi 16 kwa 14. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi tutaanza kwanza kupima upana ambao ni wa inchi 16. Na hii hapo kwa vile haina mikunjo minne au haina pembe nne au pembe tatu, tutafanya kwamba hii 16 tutaiweka kwa mara, yani tutaizidisha mara mbili. Sawa? 16 hii hapa mara mbili inakuwa ni 32. Kwa hiyo lazima tuweke na nafasi ya kushona ambayo ni nchi moja, tunaongeza nchi moja. Sawa, hii ni kwa niaba ya kushona. Na huo ndio mfuko wetu, upana wake. Urefu itakuwa ni 14. 14 kwanza tuweke nchi moja hii hapa ambayo tutakunja, yani pindo ya nchi moja, alafu yani urefu wenyewe ni 10 na ngapi? 14. Jumla itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 15, lakini lazima tuongeze ya kushonea huku chini ambayo ni nusu nchi. Sawa, kwa hiyo jumla itakuwa 10 15. Sawa, huo ni urefu wa mfuko. Kwa hiyo huku nako pia tunaweka 15 na nusu. Ya, jumla itakuwa ni 15 na nusu kama ya kwamba tumeongeza nchi moja kwa niaba ya pindo, urefu wetu ni 15, alafu nusu nchi kwa niaba ya kushonea. Hii iko hapa. Sawa. Sasa fundi lazima awe na rula, nisaidie rula. Fundi kila siku mimi huwa nasema fundi lazima uwe na rula ili mambo yako yawe yanaenda kwa kunyooka zaidi. Kwa tutakachokifanya sisi tutapima. Mwisho ni hapa. Huku pia baada ya hapo sasa tunafanya kukata hapa. Baada ya hapa tunakata hii. Mwingine anaweza kauliza kwa nini tusikate moja kwa moja hivi? Tunaacha hii kwa sababu tutaweka mifuko itakuwa na mikono. Kwa hiyo hii itabaki hivi tu kwa niaba ya kufidia mikono. Sawa, kwa hiyo hapa tukifikisha hapa tunarudi huku. Okay, kwa hiyo hapa jumla tunakuwa na mifuko miwili. Hii hapa ni mifuko miwili tayari. Mmoja huu na mwingine huu. Sasa tunafanya hivi, tunakata hivi kukuonyesha wewe mtu wa YouTube, lakini kwa sisi ambao tuko hapa hatuwezi kukata hivi kwa sababu mifuko ni mingi. Kwa sasa ukakatakata hivi inakuchukua muda sana.
Badala yake sasa ni kwamba unakunja kwa vipimo vyako hivi. Utakuwa unakunja hii, mfano kitenge kizima hiki unakikunja na unakata. Kwa hiyo kuliko kukata miwili miwili hivi, ni bora ukakunja yote kwa pamoja na ukakata vyote kwa pamoja, na kurahisishia na kukupa nafasi ya wewe kufanya kazi kwa urahisi zaidi. So tukitoka hapa tunaenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuishona mifuko hii. Okay, sasa ukishafika kwenye cherehani utakachokifanya kwanza lazima tukunje hii ambayo ni inchi moja ambayo tumeiweka hapa. Hii ndo tunaishona kwanza inchi moja. Okay, ukishashona hiyo ya juu, kwa hiyo sasa unakuja unaufanya mfuko wako hivi. Kwa hiyo sasa tumeacha inchi moja. Kwa hiyo sasa unakuja unalinganisha mfuko wako hivi. Kwa hiyo hapo umeacha tobo tayari. Hapa tumeacha nusu inchi, kwa hiyo tunashona hii nusu inchi hapa. Hakuja tunamalizia. Kwa hiyo kitakachobaki hapa ni kwamba utapiga overlock ili kuupa mfuko sasa nguvu ya kuwa imara. Lazima upige overlock. Sawa? Ukishamaliza kupiga overlock hapa kabla hajapiga overlock kwanza tugeuze tuone jinsi ulivyo. Sawa, unaona unakaa hivi. Kwa hapa kitakachokuwa kimebaki ni kwamba ni kuweka sasa hii mikono sasa ya umu. Ukishaweka mikono basi unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo unaweza ukaifanya, aidha ukipata tenda unaweza ukafanya hivyo, au we mwenyewe kwa kufanya hivi alafu kuuza mtaani. Unajua kuna mifuko ile ya kacha sijui nini, mwingine anakuambia kacha, mwingine anakuambia nini, hivi ndio huwa inafanywa. Sasa ndio maana nimekuambia kwamba kuna kacha ambazo ni za pembe tatu na za pembe nne na kuna hizi ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo ni wewe. Kwa hiyo hapo kama mfano labda tungekusema kwamba tunaweka urembo, ingebaki basi kubandika urembo na hadi hapo unakuwa umemaliza kutengeneza mfuko. Sawa? Hiyo ndo kazi ambayo inafanyika. Ni kazi rahisi sana kwa yeyote yule ambaye anaweza kushona ama ambaye ana ujuzi wa kushona, anaweza akafanya mifuko hii na ikawa fursa kwake pia.
Sasa baada ya mfuko wetu kushonwa pale katika mashine ya kawaida, tunaleta sasa kupiga overlock ili kusudi kwamba hivi vitambaa vyetu visije vikafumuka baadaye. Kwa hapa tunapiga overlock. Sasa tayari tushapiga overlock. Kwa hapa sasa kinachofuata tutageuza mfuko wetu, alafu tayari kwenda tutaenda kukata mikono pale, alafu tutaiweka mishikizo, kisha baada ya hapo tutaona sasa mfuko wetu namna utakavyokaa. Hapa kwa sasa hivi hatua inayofuata ni kwenda kukata mikono ya mfuko.
Okay, sasa mkono wa mfuko ni kwamba kwanza inategemeana na urefu. Kuna urefu mwingine anakuambia iwe ndefu, mwingine anakuambia iwe tu ya kawaida. Kwa mfano kama wa kawaida ni kwamba urefu hapo wa inchi 33 ni mzuri sana. Na upana hapa upana unakuwa ni 7. Hii 7 tunaikata mara mbili itakuwa ni 3 na 3 na nusu. Kwa hiyo mkono wetu utakuwa kama na inchi moja na nusu. Hautakuwa ni mpana sana. Sasa hii tunaikunja mara mbili hivi ili kwamba kupata mikono miwili yani. Sawa, hapa tunakata hapa.
Okay, sasa hapa hivi tayari tumeshapata mikono miwili, yani upande wa kushoto na wa kulia. Sawa, hapa unaenda tu unakunja hivi, unaushonea ndani, alafu unaugeuzia nje. Hivyo tu basi. Kwa hiyo kitakachofuata hapa ni kwamba tunaenda kushona ndani alafu tuugeuzie nje na tuje tubandike kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo sasa tunashona hivi. Kwa sasa hapa tunafanya kugeuzia hivi. Sasa hapa tunakuja kuweka mkono na hapa tunaangalia mkono uanzie kwenye nchi ngapi. Sawa, sisi tumeweka nchi mbili, utaanzia hapa kwenye nchi mbili. Kwa hiyo tunaweka hapa. Hii hapo iangalie huku, yani tuna hivi. Tunaweka hivi. Kisha hapa tunashona hivi. Hapo unatakiwa ukaze uzi kwa sababu hata mfuko ukiwa umebeba mzigo mzito usije kuachia kwa haraka. Baada ya hapo tunairudisha tena hivi. Tukirudisha hapa hivi tunapiga kwenye usawa wa uzi ambao tumeugonga hapa kwenye mkunjo ule. Baada ya kumaliza hapa, kwa hiyo tunakuja hivi. Uangalie ninavyogeuza huu mfuko na angalia hii itatembeaje. Kwa sababu unaweza ukaja ukaigeuza ikawa tena issue nyingine. Kwa hiyo itakuja hivi, sawa, hivi. Kwa hiyo sasa tunapima pale tulipoanzia ile nchi mbili yetu. Nchi mbili yetu inaanzia hapa hapa hivi, kisha tunaileta kwenye cherehani. Na kitu kingine nilikuwa nimesahau kukuambia ni kwamba kutoka hapa mwanzo mwa mfuko hapa kuja hapa tumeweka inchi 3.5. Wewe unaweza kuweka inchi 3 au hata 2.5, inategemea na upana wa mfuko ambao umeutengeneza. Sawa? Kwa hiyo tunashona hivi. Kwa hiyo tutaleta sasa hivi, tunakuja tena kuilaza hapa ili kuigongea uzi hapa. Tunafanya hivi kwa sababu kwamba hata mtu akiwa amebeba vitu vizito mfuko uwe na nguvu ya kuhimili. Lakini ukigonga uzi mmoja, kuna muda mkono unaweza ukakatika kwa uzito wa vitu vilivyobebwa. Okay, kwa hiyo hii utairudia upande wa pili pia, utarudia kama hivi hivi ulivyofanya hapa, ndio utakavyorudia upande wa pili. Kwa hiyo hivyo ndio inayofanyika. Nitarudia hapa kwa haraka haraka, alafu nitakuja nikuonyeshe namna ambavyo itakavyokuwa imekaa. Okay, sasa ukishamaliza na upande wa pili, unatakiwa unapomaliza nguo yoyote ile, unapomaliza nguo ni vyema zaidi ukikata nyuzi zote uzikate vizuri, kusiwepo na nyuzi ya kuonekana onekana. Sawa eh? Baada ya hapo mfuko wetu sisi utakuwa hivi unavyouona hapa. Sawa, hii hapa ndo mikono au mishikio, unaweza ukaiita hivyo. Kwa hiyo ukifungua hivi na ukiweka vitu vyako inakuwa hivi. Sawa eh? Yeah. Inakuwa hivi. Na hii ni mini ile ya kawaida, lakini ingekuwa Mama Afrika, Mama Afrika yenyewe ukiweka chini hivi inasimama kwa sababu ina nini? Ina pembe nne. Sawa? Unakuta ina pembe nne, mbili huku na mbili juu, na kuna nyingine unakuta mbili huku moja juu. Kwa hiyo ndio maana ukiweka chini hivi inasimama. Lakini hii ni ya kawaida ambayo Haisimami. Sasa humu unaweza ukafanyia shopping ukienda sokoni au hata kubebea labda kompyuta au vifaa vyako vya kazini, unaweza ukabebea humu na ikawa fresh kabisa. So unaenda kiafrika zaidi. Hadi hapo tunakuwa tumemaliza kutengeneza. Kwa wewe mwenye uhitaji wa mafunzo ya utengenezaji wa vitu hivi au ushonaji wa nguo zote kwa ujumla, basi usisite, chukua namba kwenye skrini, tupigie au tutembelee kabisa Mtoni Kijichi. Tunapatikana Mtoni Kijichi, nyumba namba ya 148. Karibu sana.
Habari, kwa majina naitwa Mundi Adinani Mfinanga. Ni msimamizi wa Sakapala Community Center ambapo ipo Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa leo tulikuwa tumepokea oda kutoka DICOTA, walikuwa wametuagiza mifuko tu simple mifuko tuwatengenezee kwa kutumia vitenge. Kwa hiyo tumeshatengeneza oda yao, lakini pia nipende kabisa kualika Watanzania wengine ambao wanaishi Marekani. Hatutengenezi tu mifuko ndani ya Sakapala Community Center, lakini pia tunatengeneza vijora ambavyo vipo katika mfumo wa batiki, lakini pia tunatengeneza pia batiki kwa kutumia pia mshumaa. Kwa hiyo karibuni sana, tupe oda yako na tutakamilisha. Nipende kukaribisha sana, lakini pia usite pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube SakapallaTV, pia kutufuatilia Instagram SakapalaCC, pia tupo TikTok, unaweza pia ukatufuatilia ili kuona shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Nipende kuwashukuru sana DICOTA kwa kutuamini kwa mara nyingine. Katika shughuli yao ya mwaka jana iliyopita walikuwa wametuagiza table runners, lakini kwa sasa hivi wameona watuagize mifuko. Asanteni sana DICOTA, karibuni sana.